Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC, mechi ya kuvutia ambayo tumetoka kuishuhudia siku ya leo kutokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa uliopo jijini Dar es Salaam, ni mtanange ambao umekutanisha klabu ya soka ya Simba dhidi ya Yanga Sports Club. Mchezo huu unafahamika kama Kariakoo Derby, miongoni mwa michezo ambayo inavuta hisia za mashabiki wengi. Katika mchezo huu tumeshuhudia matukio mengi kweli kweli, lakini kubwa kuliko ni klabu ya soka Yanga Sports Club wameweza kutoka kifua mbele kwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0, ambapo Yanga wameweza kuifunga Simba bao moja hilo ambalo limeweza kufungwa katika kipindi cha pili mara baada ya mchezaji wa Simba Kelvin Jiko kujifunga. Na tunashuhudia mara baada ya mchezo huu kumalizika, kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC, klabu ya soka Yanga wameweza kutoka nafasi ya 4 mpaka nafasi ya tano ya pili, ambapo Yanga Sports Club wamecheza mechi 5 wakiwa na alama 15, lakini Simba Sports Club ameshuka mpaka nafasi ya 4 mara baada ya kufungwa na Yanga Sports Club, ambapo kwa upande mwingine Simba amecheza mechi 6, amepoteza mechi 1, ameshinda mechi 4 na kutoa sare mchezo mmoja. Mnyama Simba ana alama 13 katika nafasi ya 4 ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Sasa mara baada ya mechi kumalizika, kupitia meneja habari wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ndugu AHMED ALLY kinyonge sana ameweza kutoa maneno mazito kwa wachezaji wa Simba sambamba na mashabiki kwa matokeo ambayo ameweza kuyapata. Ukiangalia Simba walicheza kwa kiwango bora sana, lakini ndio hivyo, bahati haikuwa kwao siku ya leo. Tunanukuu maneno ya AHMED ALLY. Alhamdulillah, hapa namshukuru Mwenyezi Mungu, kisha akaandika hivi: imani yetu kwenu ni kubwa sana kwa wachezaji wa Simba Sports Club, na tuendelee kuwaunga mkono ili muendelee kuipigania Simba yetu. Nyie ni wachezaji bora sana. Matokeo ya kufungwa dhidi ya nyuma mwiko hayaondoi thamani yenu na hayatusalisha ubora wenu. Tujipange sasa kwa wakati ujao. Simba nguvu moja, ubaya ubwela. Huyo ni ndugu AHMED ALLY akifunga maneno mazito kwa uchungu na hisia kali mara baada ya Simba kufungwa, lakini wanaamini ni wachezaji bora ambao kwa upande mwingine Simba tayari kupitia viongozi wao wameona wapi ambapo kuna vuja, basi katika dirisha dogo la usajili watakwenda kufanya usajili wa wachezaji makini ambao watakwenda kuifanya Simba kuwa bora, kwa sababu vile vile rais wa klabu ya soka Simba sambamba na kocha wa klabu ya soka Simba Fadlu Davids wameweza kufunguka kwamba tayari wameshaona kuna sehemu ambazo zinatakiwa kufanyiwa maboresho katika dirisha dogo la usajili. Kwa hiyo ndio hivyo, Simba wamefungwa, lakini bado thamani ya ubora wa kikosiko haiondoki kutokana na msemo ambao ameweza kusema ndugu AHMED ALLY. Nini maoni, mtazamo kwa kile ambacho amekisema AHMED ALLY? Toa maoni katika comment na tutakuja kuyasoma.